Ni sura za kushangazwa na matukio yasiyo ya kawaida ulimwenguni, hasa baada ya wakazi wa mtaa wa Fria huko Nakuru walipotamaushwa na tukio la mzee mmoja ambaye alishuhudiwa akimchinja mnyama mbwa aliyefariki. Mbali na kushangazwa, baadhi ya wenyeji waliitilia shaka nyama wanaouziwa mjini humo, hasa taarifa ziliposambaa kwamba kumekuwa na upungufu wa mnyama huyo.
Kuna mtu mmoja alikuja kama mlalamishi kuwa ile harakati ya kwenda town alipata kuigonga mbwa next to our gate, na akaenda town. Kurudi baada kama 1 hour hapa na nusu saa mpaka 1 hour, alikosa hiyo mbwa. Alikuja mpaka ofisi akatueleza kuwa kuna mbwa ambaye aliigonga na ameikosa, na inaonekana hapa watu wao wanakula mbwa.
Lakini mzee aliyekamatwa peupe akiuchuna mzoga huo wa mbwa alikiri kumla mnyama huyo, ingawa alikariri kuwa ni tamaduni kutoka kwa jamii yake nchi jirani ya Uganda.
Mimi nikamuuliza yuachinja ya nini? Akaniambia ni chakula zake. Mimi nikamuuliza tena, kweli unakulaga? Akaniambia nakulaga.
Polisi katika makao makuu ya mkuu wa tarafa ya Lanet waliokuwa wakishika doria walipashwa habari na mara moja kumtia nguvuni bwana huyu. Mapema mwezi uliopita kisa kingine kama hiki kiliripotiwa huko mjini Naivasha, ambapo jamaa huyu pia alikuwa akimchinja hayawani kama hawa ili kwa mlo. Ali Manzu, KTN Leo.